E bana, ukisikia zile stori za tembo alemewi na mkonga wake, ndicho hichi ambacho tunakizungumzia hapa. Ndio story ambayo nimekudondoshea, ni kwa nini tembo alemewi na mkonga wake. Nitakudondoshea hiyo story, lakini pia zile stori za wagombanao ndio wapatanao, ndio moja pia kati ya watu ambao nimekudondoshea. Ni kina nani hao ambao wakigombana bana, siku zote tunafahamu kabisa kwamba hatukai Instagram, kwenye IG, yani unakuta watu wanasumbuana kinoma noma, sio mwingine tunamzungumzia Mama Dangote, Zari the Boss Lady. Lakini pia kwenye masuala ya tembo alemewi na mkonga wake, hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz, Tiffah pamoja na Nilani. Of course ni moja pia kati ya story fulani hivi so amazing, story ambayo imebeba mengi ndani yake. Hapa tunaye Diamond Platnumz, tunaye Mama Dangote, tunaye pia vile vile Tiffah Nilani pamoja na Zari the Boss Lady. Kuna clip moja inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Clip yenyewe ni Zari akiwa anazungumza na watoto wake. Hapa tunamzungumzia Tiffah pamoja na Nilani. E bana, is the best conversation. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ni conversation ambayo inahusisha kibongo bongo. Safari ya bongo ndio hiyo inanukia kinoma noma. Ni kwa jinsi gani ambavyo sasa hivi bidada Zari the Boss Lady ye mwenyewe ameamua bwana, kwa shilingi ngapi? Wale watoto wana damu ya bongo bana, alafu pia vile vile bongo ndio kwao. Yani waende kote, hata wakae South Africa miaka mingapi, lakini watakujaga tu TZ kwa sababu ndipo ambapo they belong. Kwanza watoto wale ni wa huko kabisa, yani hamna kitu unapinga, hamna kitu unakataa. Of course kuna mengi sana yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii majuzi kati, watu wakiwa wana mind wakidai kwamba oh, Mama Dangote anamposti sana Tiffah pamoja na Nilani. Watu wanazungumza vitu vingi sana, na sasa tumedhibitishiwa kabisa na Zari the Boss Lady katika hiyo clip ambayo sasa hivi inasambaa sana katika mitandao ya kijamii akiwa anazungumza na kina Tiffah na Nilani, ikionyesha ya kwamba bado muda mchache sana, yani zile za majeruhi, Tiffah pamoja na Nilani waweze kutinga bongo. Of course watu wengi wamezungumza mambo mengi juu ya hichi kitendo ambacho kinaenda kuhappen sasa hivi. Watu wakaamini kabisa ya kwamba kuna mengi ambayo yatajiri, kuna mengi ambayo tutayaona, na guess what, ni kwamba Mama Dangote mwenyewe amekiri kabisa kwamba amewamisi sana, kuanzia Zari, kuanzia Nilani na Tiffah. Lakini guess what is sad ni kwamba Zari hatoweza kuwepo ile siku ama siku ambayo watoto watatua bongo, yeye hatakuwepo. Lakini sio kesi, sio deni. Yeye kitu ambacho alikuwa anazungumza na watoto, yani Tiffah na Nilani, ni kuwaomba tu ya kwamba kiukweli wakifika huku bongo, wakitua TZ, basi wahakikishe kabisa kwamba hawatalia wakiwa na dadi yao, kwamba wamemiss mami, na wahakikishe kabisa kwamba watamfanya bibi awe happy na watakuwa na adabu na vitu vingi sana alikuwa anazungumza nao, hii ikionyesha kabisa kwamba yes, anawajua watoto wake kabisa kwamba itafika ile time, kwa sababu wameshamzoea mama nini, watajisikia sana kukaa na mama. Lakini wakauliza, je, watamlilia dadi? Yani kwamba wanalalamika wanataka kurudi kwa mama. Lakini Tiffah yeye alisema hajui nini ambacho kita happen kwa sababu amemiss bongo, lakini pia vile vile anampenda sana mamake, na kama tunavyofahamu bwana, mtoto wa kike na mama, like mother like daughter. Ingawa pia vile vile tunajua kabisa pia yule ni kipenzi cha Diamond Platnumz, kipenzi pia cha Bi Dangote, lakini all in all ni kwamba Tiffah yeye ameweza kufunguka na kusema kabisa kwamba hajui what will happen atakapofika bongo. Maybe anaweza akawa anafurahi ama pia vile vile akawa yuko sad kwa sababu amemiss mama pembeni. Hii basi inatupa tafsiri mara mbili. Tiffah kusema kabisa kwamba hajajua kama akifika bongo basi atakuwa anamlilia sana mama yake na kumsumbua baba kwamba anamhitaji mama. Hii inatupa tafsiri ya kwamba maybe Tiffah anachokihitaji, anataka yeye, mama yake pamoja na Nilani waje wote, kwa sababu pia kauli ya mwisho Tiffah kuitoa baada ya kumwambia mama yake kwamba hajajua kama akija bongo atakuwa yuko na furaha ama atakaa na kumsahau mama yake, yani kutokumkumbuka kwa hicho kipindi kifupi ambacho atakuwa yuko huku bongo pamoja na baba yao na bibi yao ambaye ni Mama Dangote. Lakini sasa yeye akamwambia mama anachohitaji ama anachokitamani, anatamani sana mama yao aweze kuongozana nao. Na pia vile vile tunafahamu kabisa kwamba watoto sometimes hawajui distance iliyopo kati ya nchi moja na nchi nyingine. Mpaka Tiffah akamwambia mama yake, me I wish to drive wote tukiwa kule ndani utufikishe kwa daddy. Unaona, ikionyesha kabisa ni kwa jinsi gani ambavyo watoto wenyewe wanatamani sana wawe wako na mama yao, lakini na baba yao pia at the same time, siku moja sehemu moja wao wanaenjoy. Kiukweli watu wamekuwa na maswali mengi, watu wametiririka na comments zao nyingi sana, kila mmoja akitoa kile ambacho anakifahamu, kila mmoja Akizungumza kile ambacho amekiguess baada ya kauli ya TIFFA pamoja na Nillan wakati wakiwa wanazungumza na mama yao. Na kikubwa hapa Bi Zarina Hassan alikuwa anawaomba tu wale watoto watakapofika huku Bongo wasilete zile tabia, unamfikisha mtoto mahali anakaa siku moja alafu siku ya pili anaanza kulia anataka kurudi home. Yeye alichokuwa anawasihi kwamba kwa sababu bibi amewamisi na hawezi tena kuvumilia, yani anachotamani ni kuwaona tu wajukuu zake, basi aliwaomba sana kwamba watakapofika huku Bongo watulie, wakae vizuri na bibi, waenjoy, wawe na good moment na bibi, maana bibi amewamisi na amechoka, yani hawezi tena kusubiria. Anachotaka tu watoto watue Bongo alafu aweze kukaa nao, enjoy nao. Na tumeona ni kweli kwamba moja kati ya kitu ambacho huwa anakifanya Mama Dangote mwanzo mwisho ni kuwaposti watoto, na mpaka watu wengi sana wakawa wanasema kabisa kwamba Mama Dangote anawapenda sana wajukuu zake kutoka South Africa, na hatujajua ni kwa nini, what is the secret, lakini watu wengi sana huwa wanasema cha awali ni cha awali tu, na wagombanao siku zote ndio wapatanao, na siku zote tembo halemewi na mkonga wake, watu wakimaanisha kabisa ya kwamba hiyo ni damu ya Madangote, na damu ya Madangote siku zote bana huwa inazunguka, na watu wengi wanatamani mengi sana kutoka kwa kile ambacho kinamfanya mtu anakuwa happy. Na tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo Mama Dangote huwa anasema kabisa kwamba moja pia kati ya watu ambao huwa wanamfurahisha sana na kumuongezea siku hapa duniani ni mjukuu wake ambaye ni TIFFA, kwa sababu ana mambo mengi sana ambayo anayakompea na yeye alivyokuwa mdogo. Of course tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo mambo yanazidi kuwa mengi sana, na tusisahau tu ZARI aliwahi kuposti moja pia kati ya picha ambayo yupo yeye pamoja na mtoto wake wa kike ambaye ni TIFFA, akaandika akasema vile tu tuna zoom drama zao, unaona, yani wamekaa tu wanaangalia hizo drama zao, akimaanisha ni kina nani hao ambao ZARI anabaki akiangalia drama zao kwa jinsi ambavyo wana act. Hatujajua je, ilikuwa ni message sent upande wa pili ama ni nini haswa ambacho kinaendelea kati ya hiyo caption ambayo aliandika baada ya kuposti picha ya TIFFA akiwa yuko yeye pamoja na mtoto wake TIFFA wakiwa wamekaa tu pembeni ya swimming pool, alafu akaandika maneno kama hayo, though yalikuwa yana mambo mengi sana yalizua mengi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye peji za udaku watu walichukua hayo maneno na picha wakasema, jamani, wameshajibiwa wale, wameambiwa waendelee tu na drama. Means kwamba ZARI ni moja pia kati ya bidada ambaye anaonekana ana heshima yake, ni mwanamama wa tano, lakini pia vile vile ni moja pia kati ya mwanamke ambaye amezaa na DIAMON PLATNUMZ, ambaye pia tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo yeye huwa hangaiki sana, lakini upande wa pili, yani tukizungumzia familia ya kina DIAMON PLATNUMZ kama design fulani hivi, wao ndio huwa wanahangaika sana yani kumtafuta ZARI, lakini pia vile vile zile conversation, lakini pia vile vile ni moja pia kati ya bidada ambaye huwa anasemekana kabisa ya kwamba hapendi sana kujishusha na siku zote hawezi kufanya hivyo kwa sababu anajiamini, alafu ana kiburi ya pesa. Watu wengi huwa wanafurahi sana na kuenjoy the lifestyle ambayo anaishi bidada ZARI, wakiamini kabisa ya kwamba that is the best lifestyle ambayo pia inamheshimisha yeye kwa namna moja nyingine na kumfanya apate respect sana kwa upande wa pili, yani familia ya DIAMON PLATNUMZ, kwa sababu tushazoea. Unajua, moja pia kati ya kitu ambacho kilimfanya mpaka bidada ZARI akashifti akaondoka akaenda South Africa ni mambo mengine mengi ambayo yali happen, lakini tumeona kuna mengi sana ambayo yalikuwa yana happen katika familia ya DIAMON PLATNUMZ na ZARI the Boss Lady, lakini hizo tofauti zao bana siku zote hazijawahi kuonyesha kufika tamati, kwa sababu ukweli ulibainika. Lakini pia vile vile tumeona ni jinsi gani ambavyo wana get close to each other, jinsi ambavyo wana communicate kati ya Mama Dangote pamoja na ZARI the Boss Lady, jinsi ambavyo kina TIFFA wanakuwa ni moja pia kati ya watu ambao wataiunganisha ile familia tena kwa kasi sana. Ndio hivyo bana, habari hiyo hapo. Habari ya mjini ni TIFFA kuweza kutinga Bongo pamoja na Nillan, na hayo yote yakionekana kabisa ya kwamba aliyowahitaji sana hawa wajukuu ni mama yake na DIAMON PLATNUMZ, yani Mama Dangote, lakini pia Diamond mwenyewe pia anahusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu